Hello, karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy, na leo nitawasogezeeni dalili za bakteria wabaya tumboni. Wengi wamekuwa wakituuliza swali hili na wengi wamekuwa na changamoto moja kwa moja ya bakteria wabaya tumboni na hawajui kama wana changamoto hiyo. Lakini nikumbushe, kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Naitwa Dr. Jimmy, basi tuende pamoja, na kama una changamoto yote ya kiafya basi usisite kutuambia chini kwenye comments ni changamoto gani ambayo inakupa shida, ili na sisi tuweze kukupa namna ya kuondokana na changamoto hiyo. Dalili tunavyoongelea kwamba una bakteria wabaya tumboni, tunasema tumbo lina bakteria wengi sana Tumbo lina bakteria wengi sana ambao wanapatikana, ambao wanasaidia katika mmeng'enyaji wa chakula, na mara nyingi hao bakteria ni bakteria wazuri. Tuna bakteria wazuri karibia bilioni 1 wako ndani ya tumbo letu, unatusaidia. Sasa ikitokea ikawepo mabadiliko ya mazingira au ikitokea kuna mazingira ambayo hayako sawa, wale bakteria wazuri wao wanaondoka na wabaki na bakteria wabaya. Moja ya bakteria mbaya anayebaki tumboni ambaye ni mbaya kabisa ni bakteria ambaye anaitwa H. pylori. H. pylori ni bakteria ambayo moja kwa moja anasababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo, watakwambia kwamba una bakteria aidha una H. pylori. H. pylori jua ni bakteria mbaya tumboni ambaye mara nyingi huwa anasababisha vidonda kwenye kuta za tumbo. Kwa hiyo tuende pamoja uweze kufahamu dalili za bakteria wabaya tumboni ni zipi. Dalili namba 1 ni kupata gesi tumboni. Kupata gesi tumboni. Kwa nini unapata gesi? Kwa sababu chakula kikienda pale kwenye utumbo huwa kimeng'enywi, na maana hakuna mdudu, hakuna bakteria mzuri ambaye atakuja kukimeng'enya. Kwa hiyo kile chakula kitabaki pale, kitaoza. Kwa hiyo kitakioza, kitatoa ile gesi. Lakini namba 2 ni kuvimbewa. Kuvimbewa, wengi wanasema stomach bloating. Mara nyingi tumbo lako linavimbewa. Kama unahisi kuvimbewa, basi jua basi bakteria wazuri tumboni hawapo wa kuweza kusharabu kile chakula moja kwa moja, na hii ni hatari kwa afya yako. Bloating, tunasema stomach bloating ni hatari kwa afya yako kabisa. Lakini dalili nyingine ambayo inaonyesha kwamba una bakteria wabaya tumboni, kwanza ni kuwa na kiungulia. Unakuwa na kiungulia mara kwa mara baada ya kula vyakula fulani fulani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vile vyakula havifanyiwi uchakatwaji wa moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana utahisi kiungulia mara baada ya kula vyakula fulani fulani. Lakini namba 3 ni pale ambapo unapata maumivu makali ya tumbo. Kwa nini unapata maumivu makali ya tumbo? Kwa sababu wale bakteria wabaya huwa wanaenda kushambulia mpaka kuta zako za tumbo. Ikishambulia aidha ni utumbo mdogo au ni kuta za tumbo. Wao wakishashambuliwa moja kwa moja wanasababisha vidonda kwenye zile kuta za tumbo. Kwa hiyo akishasababisha vile vidonda, ndugu yangu, muda wote utaugulia maumivu makali sana. Wengi wameshapitia hili na wengi wanafahamu namna ambavyo wanapata maumivu makali ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanapata maumivu ya vidonda vya tumbo, basi jua kwamba una bakteria wabaya wanaopatikana kwenye kuta zako za nini? Za tumbo. Lakini dalili nyingine ni kuhisi njaa kila mara. Kama unahisi njaa kila mara, yani umetoka kula lakini bado unahisi njaa, yani unahitaji mara kwa mara huo unakula, jua una pia bakteria wabaya ambao wanapatikana kwenye utumbo mdogo, ambayo kwa Kiingereza inaitwa ni duodenum, ambayo mara nyingi wakiwa pale huwa wanasababisha mara kwa mara uhisi njaa, huwa unakula mara kwa mara, yaani unakuta umetoka kula lakini baada ya muda mfupi unahisi njaa, jua kwamba una hao bakteria ambao tayari wako kwenye utumbo mdogo. Lakini pia hao bakteria wanaweza wakiwa kwenye utumbo mdogo pia wanaweza kusababisha usiweze kukonda ghafla. Afya yako ikaweza kubaki vizuri. Na wengi wanajiuliza kwamba bakteria mara nyingi wanakondesha. Sasa wanaokondesha ni wale ambao wanakuwa kwenye kuta za tumbo ambao tunasema ni gastric stomach. Sasa dalili nyingine ni kwamba mara nyingi pia wanasababisha kukonda, au wakiwa kwenye kuta za tumbo wanasababisha kukonda au bakteria wabaya. Lakini pia namba 2, au bakteria wabaya wakiwa kwenye kuta zako za tumbo huwa wanasababisha usihisi hamu ya kula, yani muda wote uhisi tumbo lako limeshiba, yani hata ukila unapata maumivu. Kwa hiyo kama ukila unapata maumivu, inapelekea hata muda mwingine usiwe na hamu ya kula kabisa. Sasa ukiona kwamba upati hamu ya kula, jua una bakteria wabaya ambao wanapatikana kwenye kuta zako Za tumbo. Lakini pia dalili nyingine ni kushindwa kupata choo. Watu wengine hawapati choo na wengi wanaona kabisa ni kama vile uzungu. Nakuta mtu anamaliza wiki 2 mpaka wiki 3 hapati choo kabisa. Na comfortable wengine mpaka wiki. Sasa kama upati choo, ina maana moja kwa moja ndani ya tumbo lako una bakteria wabaya, ambao wale bakteria wabaya ndio wanakufanya wewe ushindwe kupata nini? Kupata choo moja kwa moja. Kwa hiyo unatakiwa utafute namna ya kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula ili uweze kuondokana na changamoto hiyo. Lakini dalili nyingine ni kutoa harufu mbaya, unajamba harufu mbaya. Ulishaona kwamba unatoa ushuzi ambao una harufu mbaya. Ukiwa unatoa ushuzi wa harufu mbaya, jua una bakteria wabaya tumboni. Au baada ya kujisaidia kinyesi unakuta kina harufu kali, yani umesha fresh maji lakini bado unasikia harufu inakuwa kali sana. Kwa hiyo kama uko kwenye hiyo situation, basi jua ni moja kwa moja ni dalili zinazoonyesha kwamba una bakteria wabaya tumboni. Tuambie hapo kwenye comment ni dalili zipi ambazo zinaweza kukusaidia ambazo unapitia. Ndugu yangu, usiache kusubscribe, comment, kushare pia ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kwenye kipindi kilizopita tumeshaongelea namna ya kuondokana na bakteria wabaya tumboni. Tuko pamoja na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel yetu ya WC Herbal Clinic ili uwe wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku.